Ili kuwa wa kwanza kupata matukio mbalimbali, tafadhali bonyeza hiyo button iliyoandikwa neno subscribe chini ya video hii, kisha baada ya hapo bonyeza alama ya kengele. Asante.
Ebana, uongozi wa Simba umesema wiki hii utatangaza rasmi mrithi wa kocha Sven Vandenbroeck pamoja na kocha wa makipa atakayechukua nafasi ya Muharami Mohamed. Lakini ndugu mtazamaji, kwa taarifa ambazo Abdulaziz imezipata kutoka katika vyanzo vya kuaminika ni kwamba tumeweza kunasa listi ya majina matatu ya makocha ambao wanatajwa kujiunga na klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Na ndugu mtazamaji, kumbukwe pale kocha Sven Vandenbroeck alipoweza kuondoka katika klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba ni kwamba makocha 100 inasemekana waliweza kuleta CV kunako klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba, na ulifanywa mchujo ambapo CV 50 zikachukuliwa, lakini katika hizo CV 50 wameibuka makocha watatu ambao wanasemekana kujiunga na klabu hiyo ya Simba. Na katika makocha hao watatu, ndugu mtazamaji, ambao nitakusogezea majina yao ni kwamba watafanya mchujo na kocha mmoja atatangazwa na klabu hiyo ya Msimbazi Simba. Na tukiangalia makocha hao watatu ambapo nitakusogezea na uwezo wa makocha hao, je, wanatokea wapi, wametoka katika klabu gani, wamechezesha katika vilabu gani, ndugu mtazamaji, yote hayo utapata kunako video hii. Cha msingi ni wewe uweze kusubscribe kama ni mgeni katika channel hii na bonyeza hiyo alama kengele, kisha naomba uniazimu usikivu wako nguvu niweze kusogezea yote hayo ambayo nimekuandalia katika video hii. Tukiangalia list ya makocha hao watatu, kabla tujaenda mbele, ndugu mtazamaji, atakuwepo Listen Larsen kutoka kule South Africa, na kocha huyu inaonekana amekwisha kuchukua kikombe kimoja cha mabingwa pale South Africa. Lakini pia vile kuna Adel Amrouche, pia huyu ni kocha ambaye anatajwa kujiunga na klabu hiyo ya Simba. Lakini pia vile kuna huyu wa mwisho katika hao watatu ni Eric Takla kutoka pale South Africa. Huyo pia alikuwa ni mchezaji kule South Africa mpaka kuja kuwa kocha, ambapo kwa sasa tukiangalia kocha huyu wa mwisho ambao nimekutajia ana miaka 50, na hao ni makocha watatu ambao wanatajwa kujiunga na klabu hii ya wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini kabla tujafika huko, ndugu mtazamaji, kumbuka kwamba uongozi wa Simba umesema wiki hii utatangaza rasmi mrithi wa kocha Sven Vandenbroeck pamoja na kocha wa makipa atakayechukua nafasi ya Muharram Mohamed. Kumbuka kwamba kocha wa makipa katika klabu hiyo alikuwa Muharram Mohamed na akaondoshwa katika klabu hiyo. Sasa Simba Sports Club ikabaki haina kocha wa makipa, na kocha wa makipa tayari wameweza kumpata Mkenya na bado tu kuweza kutangazwa pamoja na kocha mkuu wa klabu ya Simba. Na Simba Sports Club inafanya mabadiliko kwenye benchi la ufundi, ingawa kocha msaidizi Suleiman Matola atabaki katika nafasi ile ile ya kuwa kama vile vile kocha msaidizi. Na tunaona kwamba makocha watatu wanatajwa kuwania nafasi ya Sven Vandenbroeck, ambapo kama nilivyokwisha kutajia awali kwamba ni Clinton Larsen, Adel Amrouche pamoja na Eric Tako kutoka kule South Africa, huku Idi Salim raia wa Kenya achukua nafasi ya kocha wa makipa, nafasi ambayo ilikuwa wazi. Lakini makamu mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba, namzungumzia Salim Abdalla, huyu mzee wa Try Again, alisema kwamba mchakato unaendelea vizuri na umechukua muda kidogo kukamilika, kwani walihitaji umakini zaidi katika kufanya uamuzi, na kilichobaki kwa sasa ni kuweza kumtangaza tu kocha ambaye atakuja kujiunga na klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Na ndugu mtazamaji, hapa sasa mezani tuna list ya makocha watatu kama nilivyokwisha kutajia awali, na katika makocha hao, ndugu mtazamaji, nitaenda kuletea background yao, statistic, je alichezesha klabu gani na gani, na je alichukua vikombe gani, na je alidumu katika klabu gani, na aliweza kuleta mafanikio gani. Na katika makocha hao, ndugu mtazamaji, katika hawa makocha watatu tunaona kocha ambaye ana asilimia kubwa kujiunga na wekundu hao wa Msimbazi Simba ni Eric Tikla, ambaye huyu kwanza alikuwa ni mchezaji, lakini kwa sasa ana vikombe viwili vya pale South Africa. Na ndugu mtazamaji, kuna Adel Amrouche, lakini huyu hana kikombe chochote. Lakini pia vile mwingine ambaye ana possibility ya kujiunga na klabu hiyo ni Clinton Larsen, ambaye huyu ana kikombe kimoja. Tukianza ndugu mtazamaji na huyu Clinton Larsen, tukiangalia kwanza hapa jina ambalo analitumia nyumbani ni Clinton Paul Larsen. Hilo ni full name la mchezaji la kocha huyu ambaye anatajwa katika list ya wale makocha watatu ambao wanajiunga na klabu ya Simba. Anatajwa kuwa kocha ambaye atakaimu nafasi ya Sven Vandenbroeck mara baada ya Sven kuweza kuondoka. Tukiangalia hapa, kocha huyu ameweza kuzaliwa Februari 17, 1971, lakini akiwa mzaliwa kule Durban, KwaZulu Natal, akiwa na age ya miaka Akiwa na miaka 49 mpaka sasa, akiwa ni mraia wa pale South Africa. Average term as a coach, amekuwa kama kocha katika mwaka mmoja na nusu amekuwa kama kocha, lakini akiwa sana sana anapendelea kucheza katika mfumo wa 4-2-3-1. Je, ndugu mtazamaji, unadhani kwamba mchezo huu, mfumo huu wa huyu kocha wa 4-2-3-1 unaweza ukaendana na mkocha na mfumo ambao kocha Sven Vandenbroeck alikuwa anaenda nao? Unaweza ukanidondoshia comment juu ya hilo. Je, wewe unalizungumziaje? Lakini ndugu mtazamaji, tukiangalia katika compact huo muda wake kuwa kocha ameweza kuchezea katika klabu gani na gani? Tukiangalia hapa tunaona kwamba kocha huyu, ndugu mtazamaji, alianza na klabu ya Bloem Clotic ambayo ilikuwa ni tarehe 9 2 na 9, ambaye alikuwa kama vile assist manager ambaye alikuwa in charge until kutoka tarehe 9 mpaka tarehe 10 mwezi wa 11 Agasti 8 2010. Kutoka 2009 hadi 2010 alikuwa kama assist manager katika klabu ya Bloem Clotic. Lakini baada ya kujiunga na klabu hiyo, baada ya kuwa kama assist manager, baadaye alikuja kuwa manager katika klabu hii ya Bloem Celtic ambapo ilikuwa ni Agasti 9 2010. Aliweza kuwekwa manager ilipofika Oktoba 7 2013. Lakini baada ya hapo, ndugu mtazamaji, ni kwamba aliweza kujiunga na klabu Maritzburg, ambapo katika klabu hii ya Maritzburg aliweza kuwa kama vile manager, kuwa kama head coach na maanisha, ambapo ilikuwa ni Januari 3 2014. Lakini katika aliweza kukaa hapo mpaka alipofika Machi 10 2014, akaweza kujiunga na klabu ya Roses United mpaka Desemba 15 2014 akiwa kama manager. Lakini 2015 tunaona aliweza kujiunga na klabu ya Bloem Celtic akiwa kama manager. 2018 aliweza kujiunga na klabu ya Golden Arrows akiwa kama vile manager. Lakini pia vile 2019 aliweza kujiunga na klabu ya Chippa United. Hii ni klabu kubwa, ndugu mtazamaji. Lakini kutoka Chippa United mpaka 2020 aliweza kujiunga na klabu ya Polokwane City. Pia hii ni klabu moja, klabu nzuri. Lakini hapo katika vilabu hivi vyote alikuwa kama manager, lakini tunaona aliweza kuondoka katika uassist manager katika klabu ya Bloem Celtic ambapo ilikuwa ni Agasti 8 2010 kama unavyoona hapo katika skrini yako, ndugu mtazamaji. Lakini tukiangalia kocha huyu ameweza kuchukua kikombe cha South Africa Cup winner kwa mara moja. Na tukija katika kocha mwingine, ndugu mtazamaji, kwa haraka haraka ili nisiweze kukumalizia bando lako, kuna huyu kocha ambaye ni Adel Amrouche, ambapo kwa upande wangu mimi nampa kama nafasi ya tatu kwa wale ambao wanatajwa kujiunga na klabu hiyo, ambapo tukiangalia kocha huyu tunaona ni aliweza kuzaliwa Machi 7 1968 akiwa amezaliwa kule Koba akiwa na miaka 52 kwa sasa, ambapo uraia wake ni Algeria, lakini pia ni Belgium. Kama unavyoona hapo katika mtandao huu wa Transfer Market, mtandao ambao unaaminika zaidi katika data za wachezaji pamoja na makocha na mpira kwa ujumla. Lakini alikuwa kocha kwa muda, kwa last time tunaona alikuwa kocha katika kwa muda wa mwaka mmoja tu, ambapo alikuwa anapendelea sana sana kucheza na formation ya 4-3-3. Huyu ni tofauti na huyu kocha Clinton Larsen, ambao Clinton Larsen anapendelea kucheza 4-2-3-1, lakini huyu Adel Amrouche anapenda kucheza na 4-3-3. Lakini ndugu mtazamaji, tunaona katika compact ya kocha huyu tunaona alianza na KFC Strombeek, ambapo alikuwa kama vile technical director, lakini baadaye alikuja kujiunga na klabu ya Union SG 2 ambapo alikuwa kama vile sporting director, lakini alikuja kujiunga na klabu ya DC Motema Pembe ambapo amejiunga, alikuwa kama manager, lakini baadaye kuja kucheza katika klabu ya Quit Guinea ambapo alikuwa kama vile manager, lakini alikuja kujiunga na klabu ya Volin Tuski ambapo alikuwa kama vile technical director. Aliweza kushuka cheo mpaka kurudi katika nafasi ya technical director, lakini baadaye tena alikuja kurudi katika klabu yake ya zamani DC Motema Pembe ambapo alikuwa kama manager. Ikumbuke alipokuwa katika klabu ya DC Motema Pembe pia vile alikuwa kama manager, lakini Union SG2 pia vile vile alikuja kurudi tena akawa kama vile technical director, akaja akachezesha timu ya Burundi, timu ya taifa Burundi, akawa kama manager. Kenya akawa kama manager, USM Algeria akawa kama manager, Libya akawa kama manager, MC Algeria pia vile akawa kama manager, lakini kwa sasa yupo pale Botswana timu ya taifa hii na yuko kama manager, na mkataba wake tunaona umedumba unaenda mpaka Julai 30, 2022, bado atakuwa na timu hiyo ya Botswana, lakini Simba Sports Club wanahitaji kumchukua kocha huyu. Tukija kwa mwisho kati ya wale watatu ambao wametajwa na klabu hiyo ya Msimbazi Simba, tunamzungumzia Eric Tinkler, huyu ambaye alikuwa pia vivyo ni mchezaji wa kule South Africa. Tukiangalia katika details za mchezaji huyu Eric Tinkler, tunaona tarehe ya kuzaliwa alizaliwa Julai 30, 1970, lakini alizaliwa katika sehemu ambayo alizaliwa ni kule Roodepoort, Gutegang. Jina gumu ile kidogo, lakini akiwa na miaka 50, akiwa ni citizenship, akiwa mraia wa kule South Africa kama nilivyokwisha kuambia mwanzo. Lakini tukiangalia katika mara mwisho alikuwa kocha kwa nusu mwaka, alikuwa ana license ya UEFA Pro License. Inaonekana ni kocha ambaye yuko vizuri kama unavyoona hapa, amechukua tayari vikombe viwili, lakini ana pro license ya UEFA. Inaonekana ni kocha ambaye yuko vizuri, lakini prefer formation, anapenda kucheza na formation ya 4-4-2. Hii ni formation ambayo wengi wanaipendelea, double six tunaita. Je, unadhani kwamba formation ya kocha huyu huenda ikamiti na ile formation ambayo Simba Sports Club wanapenda kutumia? Lakini tukiangalia katika compact ambazo inamhusisha kocha huyu, aliweza kuchezesha katika klabu ya Orlando Pirates, ambapo pia Bernard Morrison alikuwepo katika klabu hii, ambapo alikuwa kama assistant manager. Ilikuwa ni Januari 31, 2014, lakini alikuja baadaye akabadilisha cheo katika klabu hiyo ya Orlando Pirates, ambapo akawa kama caretaker manager, lakini pia vivile akaja tena akaupdate cheo chake akawa kama assistant manager katika klabu hiyo hiyo ya Orlando Pirates, anazidi kupanda. Akaja baadaye akacheza katika klabu, akachezesha klabu hii ya Maritzburg United, ambapo aliweza kuichezesha kutoka Novemba, mwisho ilikuwa ni Novemba 23, 2020. Maana yake kwa sasa hana timu ambapo alikuwa kama manager, alikuwa kama kocha mkuu katika klabu hiyo. Na ndugu mtazamaji, tukiangalia hapa katika vikombe ambavyo amechukua South Africa Cup winner, lakini pia vile vile amechukua MTN 8 Cup winner, ameweza kuchukua vikombe hivi viwili ndugu mtazamaji, na hizo ni takwimu za makocha hao watatu ambao wanakuja kujiunga na klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba, makocha ambao wameweza kutajwa na klabu hiyo ya Msimbazi Simba. Lakini mimi kwa mtazamo wangu nampa 100% huyu huenda kawa wa kwanza Eric Tinkler, huenda kawa kocha mkuu katika klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba, na wa pili ambaye nampa nafasi pia ni Clinton Larsen. Sina imani sana na huyu Adel Amrouche. Je, utabiri wako ni upi? Naomba uniandikie kupitia comment. Ulikuwa na mimi Abdulaziz na hii ni Mike Abdulaziz Vlogs. Nilikuwa hayo tu na kusogezea, naomba nikuone katika video nyingine. Asante na bye bye.